Sasa wakati umefika, kama utakuwa tayari useme amina. Ndiyo, nakukaribisha mahali popote unaponisikiliza pamoja na sisi hapa ndani ya kanisa tunapokwenda kujifunza juu ya neno la Mungu, ujumbe wetu wa leo. Kama unaandika, andika mambo ya siri. Ukisema siri, si unaelewa? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 29 na ule mstari wa kusoma ni wa 29. Ni mstari wa mwisho katika sura hii ya Kumbukumbu la Torati 29. Na wakati huu sasa tutasoma neno hili ambalo ndio linatoa ujumbe niliousema. Kumbukumbu la Torati 29 mstari ule wa 29 anasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Hebu sema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Sema amina. Umeona ujumbe wetu? Mambo ya siri. Sema mambo ya siri. Ndiyo. Napotaka sasa kueleza juu ya ujumbe huu, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ni Mungu anayejua mambo yote. Mungu yeye anajua vinavyoonekana na visivyoonekana. Ndio maana anaitwa Alfa na Omega. Maana yake hana mwanzo wala hana mwisho. Ndio maana ya Alfa na Omega. Kwa hiyo yeye ana mambo ya siri. Anajua mambo yote kuliko mwanadamu awaye yote chini ya jua. Mwanadamu anapewa kujua kwa sehemu ndogo tu. Na kwa sababu hiyo, kama Biblia ambavyo imeandika, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Amejipambanua, ana mambo ya siri ambayo ni ya kwake, na huwa anapenda kuyafunua kwa wale ambao angetaka ayafunue. Haleluya. Ukipata upendeleo wa Mungu kuyafunua kwako, historia yako inabadilika. Sema amina kama unanielewa. Unanielewa kitu nasema? Ndiyo. Na ndio maana wakati tunaendelea kujenga msingi, sifa ya Mungu nimekwambia, Mungu anajua mambo yote yanayoonekana kibinadamu na yasiyoonekana kibinadamu. Kwa mfano, kuna vijidudu ambavyo kwa macho ya kibinadamu huwezi kuviona. Lakini ukienda kwa madaktari wanaotibu miili yetu ya damu na nyama, wana vifaa ambavyo wanavyo, ambavyo wakikuangalia wanaviona vile vidudu ama kwenye mwili wako ama kwenye mazingira, na wanatambua hivyo vidudu vya aina gani. Si ni sawa eh? Sema amina kama unanielewa. Kuna vyombo ambavyo vinatambua matatizo ndani ya mwili wa mwanadamu, labda ni mgonjwa, ambavyo kibinadamu singeweza kuvijua. Kwa hiyo wanadamu wale nao wamepewa sehemu ya kujua kama ni aina ya vidudu ambao kwa macho huvioni, lakini wao wanaweza kuviona. Sema amina kama unanielewa. Sasa vivyo hivyo Mungu wetu ana vitu ambavyo viko sirini ambao mwanadamu havielewi. Ama ni vizuri ama ni vibaya, ama ni vya baraka ama ni vya mitego. Na kwa sababu hiyo sifa ya Mungu, anajua vitu vyote. Maana yeye hana mwanzo, hana mwisho. Yeye ni wa kwanza na ni wa mwisho. Ni Alfa na nani? Na Omega. Kuna andiko moja ukisoma katika kitabu cha Yohana, nadhani sura ile ya 14, kwa kupanua neno hili ya, maana anasema mambo ya sirini ni ya Bwana Mungu wetu, yakishafunuliwa, maana yake Mungu huwa anajifunua. Mungu ni ufunuo. Sema Mungu ni ufunuo. Ndio maana kitabu cha mwisho cha Biblia kinaitwa nini? Ufunuo. Maana yake yale aliyoyafunua, iwe ni kwa mafumbo ama waziwazi, Mungu yeye ni ufunuo.
Akijifunua, hata kama ni tatizo, ujue linafika mwisho. Akifunua ikiwa ni baraka, ujue utatoka kwenye shida, utaingia kwenye baraka. Haleluya. Sema amina kama unanielewa. Ndiyo. Kuna andiko moja hapa ambalo pia unaweza ukalisoma likatusaidia katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14, ukisoma na ule mstari wa 23, Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda. Angalia sentence inayofuata, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Umeona maneno hayo? Anaposema nasi tutakuja kwake, maana yake atakuja kujifunua kwake. Si ndio maana yake? Si ndio sawa? Lakini anataka nani atakayempenda? Sasa tunapojifunza mambo ya siri, swali linaweza likaja, nifanyeje ili nipate kujua ama kupokea ama kufaidi mambo ambayo siyajui yaliyofichika? Nifanyeje ili nipate kujua ama kupokea ama kufaidi mambo ambayo yamefichika nisiyoyajua? Siri yake nifanyeje? Maana mwenye package nzima ya maisha yako ya ulimwengu huu unaonekana na usioonekana, Mungu ndio anajua siri zote. Si ni sawa? Sasa kama yeye anajua siri zote, maana yake anajua namna gani naweza nikaponywa kama ninaumwa, namna gani naweza nikafanikiwa kama sijafanikiwa, namna gani naweza nikainuliwa kama sijainuliwa, namna gani naweza kutoka mahali pamoja nikaenda mahali pengine. Siri hiyo nitaijuaje? Maana hakuna mtu duniani ambaye hataki kitu cha faida. Yuko? Kila mtu anapenda faida. Ndio maana ya maisha. Maisha yasipokuwa na faida, basi hayana maana ya maisha. Tunaenda sawa? Sasa kitabu cha Zaburi sura ya 25 na ule mstari wa 14, hebu tusome hapo watu wa Mungu. Zaburi 25 mstari ule wa 14 inasema hivi: siri ya Bwana. Tunajifunza mambo ya siri. Hebu sema amina. Hebu sema tena amina kama tuko pamoja. Ninaomba tu madakika machache nisikilize tu. Usifikiri kitu kingine nyumbani, ndio maana umekuja ibadani. Si ni sawa? Sasa anasema hivi, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Maana yake agano, kile ambacho yeye anakubaliana kije kwako, utembee katika hicho mapatano hayo, kwamba ukitembea katika namna hii, mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe. Ukifanya namna hii, mimi Mungu nitahusika juu yako. Siri yake ikoje ili Mungu ajifunue? Anasema siri ya Bwana iko kwao wamchao. Siko tu kwa mabishop, siko tu kwa manabii, siko tu kwa mitume, siko tu kwa wainjilisti au walimu wa neno la Mungu, siko tu kwa watu. Siri ya Bwana iko kwao wamchao. Wewe unamcha Mungu? Wewe unamcha Mungu? Kama unamcha Mungu, Mungu leo atatoa siri yake kwako. Siri ya Bwana, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Yakishafunuliwa, tatizo kwamba yanaweza yakawepo, ukapita hapa, kumbe hapa kuna almasi. Kama watu wa Mwadui, historia inatuambia watoto wa Kisukuma kule kwetu Usukumani, watoto wa Kisukuma walikuwa wanacheza Livingstone akawakuta wanachezea almasi, wanagongesha hivi kama gololi, na kumbe ni almasi. Livingstone akaja, mbona hapa ni mali mtupu. Kwa hiyo yeye akaenda kutafuta gololi bandia, akaja kwambia na hije na hije, yeye akachukua zile diamond, akachukua ile almasi akawaachia. Yeye alijua siri ya hiyo kitu. Wao waliokuwa nayo hawaelewi maana ya hicho kitu.
Siri ya Bwana kwenye nchi ambayo ulimwengu wenye utandawazi, ulimwengu ambao umepanuka, ulimwengu ambao umejaa uovu, ulimwengu ambao umejaa matukio mabaya, ulimwengu ambao umejaa magonjwa, ulimwengu ambao umejaa uharibifu, ulimwengu ambao umejaa vitu vya kila namna vya anasa. Nitapataje kuishi pamoja na Mungu? Siri ya Bwana nitaipataje? Anasema siri yake ni kwao wamchao. Nani anamcha Mungu? Nani anampenda Mungu? Kama unampenda Mungu, sikiliza, siri yake haiendagi nje ya wacha Mungu. Siri ya kutembea na Mungu, siri utoke kwenye mateso ulionao, Mungu ajifunua kuponye. Utoke kwenye maskini ulionao, Mungu ajifunue. Utoke kwenye uchawi uliokufunga, Mungu ajifunue. Utoke kwenye hatua fulani, Mungu ajifunue. Utoke kwenye maskini, utoke kwenye biashara ambayo huwezi kufanikiwa, utoke kwenye shamba ambalo unalimaga halina mbolea, utoke hapo. Siri yake ikoje? Unapompendeza Mungu, kumcha Mungu ni kumpendeza Mungu. Unapompendeza Mungu, Mungu anajifunua. Na leo Mungu anaanza kujifunua. Wana wa Israeli walikaa utumwani miaka 400. Sema miaka 400. Wakiwa wapi? Wakiwa Misri utumwani. Neno utumwa ni kutokuwa na uhuru. In short. Ni sawa si sawa? Utumwa ni kutokuwa na uhuru wako binafsi. Uko chini ya uangalizi wa watu wengine. Uko chini ya amri ya watu wengine. Utumwa. Na ni taifa la Mungu. Ni sawa si sawa? Ni taifa la nani? Lilikaa utumwani miaka mingapi? 400. Wewe umekaa kwenye shida ulionayo muda gani? Wewe umekaa katika hiyo hali inayopambana nayo ina muda gani? Kwa hiyo inamaanisha hivi, kama ni miaka 400, inawezekana vikapita vizazi vinne. Kwa Agano la Kale kama walikuwa wanaishi labda miaka 100, 120, 150, 180, 200, basi watakuwa wameishi vizazi vitatu. Kwa hiyo kizazi cha kwanza kinakuja, wanaishi mpaka wanazaa watoto wao, watoto nao wanakuwa, wanaolewa, wanaoa. Kizazi cha wazazi wao kinapita, kinaendelea, wako utumwani miaka mia ngapi? 400 bila majibu. Lakini siri ya Bwana iko kwa wamchao. Siku moja wakajaribu kujipigania kwa nguvu zao, wakati wanaanza kudai uhuru. Maana utumwa ni kukosa uhuru, kukosa maamuzi yako, si ndio? Wakati mmoja wanadai uhuru wao, wakataka kujitawala. Musa anajaribu kumtetea Mwisraeli mwenzake. Matokeo yake, kwa sababu siri ya Mungu ilikuwa haijafunuliwa, alipojaribu hata kumuua ili aonekane Bwana huyu alitutetea, huyo huyo aliyemuua, kesho yake Mwisraeli mwenzake yule yule akaja akamwambia, na wewe nani amekwambia uamue ugomvi wetu? Maana Mwisraeli akakuta anapigana. Jana yake alikuwa Mwisraeli anapigana na Misri. Sasa Musa akaingilia akampiga yule Misri, bahati mbaya akafa. Wakamficha walivyotaka. Matatizo yanaendelea ya utumwa, maana uonevu. Kesho yake Mwisraeli yule yule mwenzake anapigana na Mwisraeli mwenzake, wakakosana. Na yeye anaenda kuamua, anamwambia, we, nani amekwambia uingilie ugomvi wetu? Ama unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri jana? Biblia inasema kwa neno hilo tu Musa akafanyaje? Akakimbia. Alijua hapa Farao akisikia nitakuja kuuawa. Akakimbia akaenda nyikani. Akaenda nchi moja inaitwa ya Wamidiani. Haleluya. Akamkuta mzee mmoja anaitwa Yethro, kuhani wa Midiani. Akaenda akajificha kwa huyo kiongozi, akawa mtumwa. Utumwa unaendelea tu. Akajificha huko, lakini akawa mtumwa. Nenda ukachukue mifugo, kazi yako ndio hiyo. Anaenda jangwani kule kuchunga mifugo. Utumwa unaendelea. Na wanampenda Mungu na wanaitwa taifa la Mungu. Hadi ilipofika mahali Mungu kwa kuwa alipenda, alifanya agano na Abraham, ndipo Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo alipoamua kujifunua. Mungu alipojifunua kwa maono kwa Musa, Ndio ilikuwa mwanzo wa tatizo la Musa na Israeli kutoka utumwani waende kwenye Mungu anakotaka waende. Leo itakuwa ni mwanzo wa tatizo lako kutoka, Mungu akupeleke mahali ambapo anataka uende. Hebu mpe Yesu makofi kama unanielewa. Maana ngoja nikwambie, unaweza ukaishi na unampenda Mungu, lakini kama mbingu hazijafunguka kwa ajili yako, utaishi hapo, utafia hapo, na mbinguni utakwenda. Unaweza semaje? Mungu alimwambia Abraham, uzao wako utakwenda utumwani. Sio utakwenda kwenye uhuru, utakwenda utumwani miaka 400. Ndipo nitalihukumu hilo taifa na hao walioko watatoka na mali nyingi. Kabla hajaja kuwahukumu, saa ilikuwa haijafika. Angalia mateso aliyopita. Mpaka leo kibinadamu naona yale maparamidi yaliyojengwa pale Misri. Sasa sawa? Unanielewa hujanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Na unajua wakaona ni kama ni staili ya maisha. Ukikaa utumwani utaona ni staili ya maisha. Haya ndiyo maisha. Kama ni umaskini utaona haya ndiyo maisha. Maana hujaonaga maisha mengine. Siri ya Bwana iko kwao wamchao. Lakini kumbuka nikwambie, siri hii inaambatana na vitu vingine. Sema matendo. Maana tuliposoma katika Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29, anasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa yanakuwa ndio ya kwetu. Maana yake yasipofunuliwa huwezi kuyapata. Tunaenda sawa? Kwa hiyo yanaweza yasifunuliwe kwako na usiyafaidi, lakini yakifunuliwa yanakuwa si tu kwako, inakuwa mpaka na uzao wako. Si ndio Biblia inasema hivyo? Alafu asema mstari unaofuata, yanakuwa ni mali yetu sisi na watoto wetu milele. Lengo, kusudi, ili tuyafanye maneno ya sheria hii. Si ndio inasema hivyo? Anaposema tuyafanye, maana yake ingiza kwenye vitendo Mungu akishajifunua. Sijui kama unanielewa, tuko pamoja hapa. Sikiliza, alipojifunua kwa Musa kule jangwani, akamtokea kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Lengo la maono ni wewe kutiwa usikivu, usikie Mungu anasema nini. Watu wengi hawaelewi, wanapoona maono hawarudi hatua ya pili kuuliza maana yake nini maono haya. Wao wanaondoka na maono na ndoto, matokeo yake wanaharibikiwa mara mbili zaidi, maana hawana tafsiri ya Mungu. Asikia nafahamu. Unanielewa kitu nasema? Maono Mungu akiyafunua kwako, kama Musa aliona kijiti cha mti kinawaka lakini haifanyeje? Hakiteketei. Sikiliza, ukisoma hiyo kitabu chako kizuri cha Biblia, asema Musa akaona mara ya kwanza, akaona kijiti kinawaka moto lakini akifanyeje? Hakiteketei. Aliona mara ya kwanza, aliona. Maana yake alipoona aliacha. Kuna kitu kiliendelea kwenye roho yake. Mwisho akafanya maamuzi, asema nitageuka nione nini maana ya maono haya. Ni sawa si sawa? Hiyo ni mara ya ngapi? Ambayo ina maana unapoona maono, usipogeuza moyo wako kumuuliza Mungu maana yake nini, unaweza ukatoka na tafsiri ya umbo lisilo na majibu, na matokeo yake ukatumbukia zaidi badala kutoka. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Unanielewa kitu nasema? Siuangalie hapo, siuangalie. Siuangalie hapo kitu ambacho nasema. Kitabu cha Kutoka sura ngapi? Si ni ya 3. Musa alipotokewa na Mungu, si ndio? Sura ya 3 kitabu cha Kutoka mstari wa 2. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Tunaenda sawa? Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakiteketei. Akatazama. Tunaenda sawa? Angalia mstari wa 2. Musa akasema, nitageuka sasa. Hii ni sentence ya pili. Nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu ya kijiti hiki hakiteketei. Maanake na sababu na tafsiri yake ni nini? Sijui kama tunaenda sawa. Tunaenda sawa watu wa Mungu.
Kama unataka kusikiliza, hebu nipunge, tunaenda sawa. Tunaenda sawa. Kwa hiyo angalia, aliangalia sana Musa. Kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Aliangalia sana, hakupata tafsiri yake. Ni kama kwa muda akaacha. Baadaye asema nitageuka. Akarudi tena kwenye yale maono kutaka kujua hasa maana yake nini kitu. Na alipojua ndio mwanzo wa Musa kutoka kwenye utumwa. Ndio mwanzo wa Musa kupata heshima kwa mzee wa Midiani, yule kuhani wa Midiani anaitwa Yethro. Ndio mwanzo wa Israeli kwenda kukombolewa. Ndio mwanzo wa nchi mpya Israeli mashariki ya kati mpaka na leo. Lakini mtu mmoja alitokewa na Mungu. Nataka usema leo hii utatokewa na mbingu. Haleluya Bwana. Ndio maana nataka niseme hivi, Mungu anapojifunua mahali faida yake ni kubwa sana. Asipojifunua mahali hakuna faida. Asipojifunua mahali tutajenga minara kama wale watu kwenye kitabu cha Mwanzo walijenga minara wakaacha kusikia kutoka Mungu. Wakajenga minara yao kaenda mpaka juu, wakavurugwa lugha zao. Mungu asipojifunua utajenga utaratibu wa dini yangu na dini yako, mwishoni itagawanyika pap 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 pap. Mungu akijifunua hakuna cha mnara. Mungu anakuwa ndani ya watu. Hofu ya Mungu inakuwa ndani ya watu. Uzima wa Mungu unakuwa ndani ya watu. Maongozi ya Mungu yanakuwa ndani ya watu. Faraka haitakuwepo. Sema amina kama unanielewa. Sasa tumeona siri yake ni kwao wamchao, si ndio jamani? Maana yake mtu anauelekeza moyo wake kwa Mungu siku zote daima, ndipo Mungu hufunua siri zake kwa mtu kama huyo. Ndio maana tunaweza tukarudi tukasoma Zaburi 25. Zaburi 25 tulisoma mstari wa 14, siri ya Bwana iko kwao wamchao, si ndio jamani? Lakini tusome tena ule mstari wa 12 mpaka wa 13, alafu taruka tusome mstari wa 15. Utaona mambo ya ajabu sana hayo. Mstari wa 12 asema hivi, ni nani amchaye Bwana? Anauliza swali. Maana yake nani aliyeweka amana roho yake mbele za Mungu? Ni nani amchaye Bwana? Angalia faida yake. Atamfundisha katika njia anayoichagua. Atamfundisha Mungu mwenyewe. Hata kama atatumia mtumishi wake, lakini unamuona Mungu ndani ya mtumishi akisema juu yako. Asema nitamfundisha njia niliyofanyaje anayoichagua Mungu, sio wewe unaichagua. Watu wengi wanataka mapenzi yao, lakini wa Mungu akipata nafasi ndio anamwambia wewe ulikuwa hujui mambo ya siri ni ya kwangu. Wewe tangu nimekuleta duniani mimi nilitaka utembee hapa, ndio utatoboa. Ukitembea hapa unatoboa. Ukitembea hapa utakuwa na uzima. Ukitembea hapa utafanikiwa sana, maana mimi nitakuwa pamoja na wewe. Hiyo njia mimi nilikutengenezea kabla ya misingi ya ulimwengu haijakuweko. Mimi nilikutengenezea. Ndio maana shetani naye anahangaika usiku na mchana watu wasijue hizo njia. Unanielewa? Ndio maana mstari ule wa 13 anasema nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa, wazao wake watarithi nchi. Mtu ambaye Mungu amejifunua kwake, angalia, anasema nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa. Ambao geuza, kama Mungu hajajifunua kwa mtu, nafsi yake haitakaa hali ya kufanikiwa. Maana inaweza kukaa hali ya mateso. Ndio maana unaona nafsi za watu zinashikagwa sana na maajenti na zinaenda kufukiwa mahali, zinanenewa mabaya. Nafsi za watu zinakaa kwenye mateso. Heshima ya watu inaondoka. Watu wanadhalilishwa na huku wanampenda Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajajifunua kwao. Siri ya Bwana iko kwao wamchao. Nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa, na wanawake wanao wazao wake watarithi nchi. Unaona, Mungu hasahau mpaka kizazi chako. Mungu ni wa ajabu sana. Mungu akianza kujifunua kwako, elewa na watoto wako wanakuwa salama. Hata kama wako kwenye mapinduzi magumu, Mungu atawatetea.
Hata kama wako utumwani, atawaondoa utumwani, atawaleta. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama unanielewa. Mungu tangu mwanzo ulimwengu ulikuwepo. Alipoumba mbingu na nchi aliumba na wanadamu, si ndio? Alipoamua kumchagua sauti yake itembee na Abraham mtoto wa Tera. Wanadamu walijaa kijiji hicho ama mji huo ama nchi hiyo, Mesopotamia, Mashariki ya Kati, walikuwepo. Lakini angalia, Mungu akaona wanadamu wote mioyo yao haimwelekei, ama wamevurugwa na adui shetani, ama wametengwa na Mungu. Angalia, Mungu akaenda kwenye boma la Tera, mganga wa kienyeji, akaenda akamtafuta nani? Akamtafuta Abraham, akamtokea. Angalia, Abraham, Mungu alipomtokea tu pap, akasikia sauti yake. Na aliposikia haitoshi. Unaposikia unaweza ukasikia usifanye. Unaposikia na kuyatenda na kuyafanya maneno ya sheria hii tuliyojifunza. Kuyatenda manake akachukua action, akachukua hali ya kitendo. Abraham akaenda mahali Mungu anataka aende. Sikiliza, kutokana na utii wa Mungu kwa Abraham na Abraham akatii, angalia mpaka leo Israeli imezaana kama mchanga wa pwani. Israeli ni taifa lenye nguvu duniani. Israeli ina teknolojia zake. Israeli ni taifa ambalo satellite zake hazitegemei nchi zingine, wanajitegemea wenyewe. Lakini kwa sababu gani? Mungu aliahidi tangu Abraham. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Angalia, mtu mmoja alipotii, angalia uzao wake ukafanikiwa kurithi nchi. Leo unaposikia kile Mungu anapojifundisha, maana leo ni siku yako ya kutolewa. Utakapotoka nafsi yako itakuwa ni mwanzo wa ajabu sana. Haleluya Bwana. Bwana asifiwe. Angalia mstari wa 15, anasema hivi: macho yangu humwelekea Bwana daima, naye hatanitoa miguu yangu katika wavu. Kwa hiyo haijalishi umefungwa na wavu gani, maadamu mambo ya siri leo Mungu anayafunua, mguu wako uliofungwa kwa wavu utaachiliwa. Mguu wako uliofungwa wa baraka utaachiliwa. Ndipo utaelewa. Ndipo utaelewa. Sasa nataka niseme mifano michache. Unakumbuka pia Abraham katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Ukisoma mstari wa 16 mpaka 22, kitabu cha Mwanzo sura ya 18, nikakwambia Mungu akijifunua tofauti inatokea. Mungu asipojifunua tofauti haiwezi kutokea. Na Mungu anasema anajifunua kwao wamchao, yani ambao akili zao na mioyo yao inamtegemea Mungu. Sawa sawa na kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 5, 6, 7, 8. Anasema umheshimu Bwana na kumtegemea, wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Si sawa? Haimaanishi usiache kutegemea akili, maana yake akili zako ziongozwe na yeye Mungu. Si ndio maana yake? Anasema wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Maana yake usijichukue binafsi kama unaweza kuyaendesha maisha yako, kama unaweza ukafanikiwa. Kumbuka hata mafanikio ni hatua ya kiroho. Mafanikio yoyote, watu wengine hawajajua, mafanikio yoyote ni hatua ya nini? Ya kiroho. Unanielewa kitu nasema? Ndio maana watu wanapoanza kufanikiwa hatua ya kiroho ya kufanikiwa, angalia shetani anawazuilia. Kwa nini uzuiliwe kama sio hatua ya kiroho? Mwanadamu wa kwanza Mungu anamuumba, alitaka akafanikiwe na kumiliki na kutunza bustani, maana yake kutunza uchumi. Lakini tangu mwanadamu akategemea akili zake, akaharibiwa na adui. Angalia uchumi wake ukaharibika. Akaambiwa utakula kwa tabu, utafanya kazi kwa jasho, utazaa kwa uchungu. Na shetani atakugonga, nyoka atakugonga kisigino chako mwanamke. Angalia, hata mafanikio yanahitaji uongozi wa kiroho. Hata huduma zinahitaji uongozi wa kiroho. Maelewa kitu nasema? Hata shamba lako na miradi unaifanya, useme akili yako. Ukiona inafanikiwa, lazima kila wakati Mungu akuongoze. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho wanaweza kuja kukuwekea barrier.
Wakanenea mabaya hata hayo mazao yako, wakanenea mabaya hata huo uzao wako. Watoto wako waliowafunda vizuri, unakuwa nao, unatembea nao kama bata na watoto wake. Unaonaga bata akitembea yuko na watoto wake namna hii. Inafika mahali wanapoanza kupevuka, kupambanua mema na mabaya, unaona ghafla chuki zinaingia. Hao watoto wanataka kuuana kama watoto wa Adamu, Kaini na nani na Habili. Inakuwaje wanapokuwa? Kumbuka, hata kitendo cha kuongezeka kukua hata kimwili ni kitendo cha kiroho. Asikiaye na afahamu. Ndio maana Biblia inasema kueni katika neema, katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Kukua ni kuongezeka. Ndio maana angalia mwanadamu kadri anavyoongezeka mawazo yake yanakuwa tofauti, kuwaza kwake kunakuwa tofauti, maono ya utoto yanaondoka. Unaona anaanza kufikiri kama mtu mzima. Unanielewa? Maana yake nini? Ni kitendo cha kiroho, kwa sababu aliyeagiza jambo hilo ni Mungu aliye roho, na shetani naye anakuja kudumaza katika ulimwengu wa roho. Sijui kama watu wanaelewa kitu nasema. Haleluya Bwana. Nisikilize watu wa Mungu. Sasa Abraham, unakumbuka katika kitabu hichi cha Mwanzo 18, kama unaandika mstari wa 16 mpaka 22, unakumbuka Mungu wanadamu walipofanya mabaya kule Sodoma na Gomora, si unakumbuka? Wasomaji wa Biblia, si ndio? Mungu akasema nitashuka nikaone kwamba mambo haya kilio hichi ninachokisikia mpaka mbinguni ndivyo kilivyo au sio. Kwa hiyo Mungu akashuka na malaika wawili, yeye ni watatu, akajifunua kibinadamu kabisa. Wasomaji wa Biblia kumbuka, wakamfuata Abraham. Kwa hiyo Abraham alipoona wale wageni akawakimbilia, akawaandalia na chakula wakala. Biblia inasema kwenye mstari wa 16, ndipo Bwana akashika kusema na Abraham. Mungu anapojifunua kusema, mabadiliko yanatokea. Abraham akapata neema Mungu kusema naye, ndio maana akaanza kuwaombea Sodoma na Gomora. Akasema kwa kuwa Mungu umesema na mimi, ina maana kama hajasema naye hakuna neema. Alipoanza kusema naye alimwambia, ikiwepo wenye haki 50 utaangamiza hilo taifa. Si ni sawa eh? Mungu akasema wakiwepo wenye haki 50 sitawaangamiza. Unaona Mungu anaongea na mwenye haki wa mchao Bwana. Je, wakiwepo 45, wakiwepo 40, wakiwepo 30, wakiwepo 20, asema sitaangamiza. Mwisho Abraham akakosea kwa mdomo wake. Akasema nisamee hii mara ya mwisho tu, maana nimeshika kusikia na Bwana. Usiwe na hasira juu yangu. Akiwepo wenye haki 10 kwenye ile taifa utaangamiza? Akasema wakiwepo wenye haki 10 sitaangamiza. Jaribu kufikiri. Sodoma na Gomora ilikuja kuteketezwa na moto kwa sababu walikosekana wenye haki 10, wakapatikana wenye haki 8. Ni sawa si sawa? Abraham angelea kusema wangepatikana 7, 8, 5, huenda angenusuru ile taifa. Kwa nini? Siri ya Bwana iko kwao wamchao. Hata kama kwenu kuna laana, leo nitaomba paka na toba ili utoke kwenye kizazi chenu. Hata kama kuna halali, Mungu alimruhusu Abraham, Mungu ameniruhusu Sumbe mambo ya siri ili ninaweze kuomba kwa ajili ya maisha yako. Maana aliyefungwa hajifungui mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Nenda magereza yetu ya serikali yaliyoko hapa Arusha, yaliyoko Dar es Salaam, sijui Ukonga, sijui wapi. Nenda Karanga pale Moshi, nenda hapa Kisongo Arusha, nenda gereza lote duniani. Aliyefungwa hawezi kujifungua. Aliyefungwa anaitegemea wale waliomweka ndani, ama mahakama iliyomweka ndani, ama serikali. Ndio ikiona haina hatia kwa hiari wanaambia mwachilieni ule. Unaona anaachiliwa bila tu shida. Anambia nenda bye bye. Wasalimia huko nyumbani kwako. Umepata tena nafasi bwana, nenda. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Sasa madhabahu hii, hata kama umefungwa, hata kama una wachawi, kuna waganga, kuna roho za mababu, roho za asili, roho za giza, roho za mauti, roho zinazozuia baraka zako, utumishi wako, maadamu uko mahali hapa, Oh, nataka niseme sio kuomba mpaka 10, taomba mpaka yule wa mwisho, kwamba Bwana amtoe, maana utakuwa ushuhuda wa Mungu. Daudi anasema sitakufa bali nitaishi. Maanake mauti ilikuwa mbele yake, lakini akapata kibali kwa sababu Mungu alisema naye, sitakufa bali nitaishi. Kwa nini uishi? Ili nipate kuyasimulia matendo ya Mungu. Unataka ufunguliwe ili Mungu apate ushuhuda wa kinywa chako kuyasimulia matendo ya Bwana. Moyo wako utakuwa uko tayari? Sema amina. Sema amina. Ndio. Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Koreshi Masihi? Koreshi katika kitabu cha Isaya 45. Nataka kuyatamka tu kwa sababu ya muda wangu. Koreshi Masihi, kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inafundisha, Biblia inasema Mungu akamwambia Koreshi Masihi, nitapita mbele yako na kuvunja vunja na kuharibu milango ya chuma, milango ya shaba, ili nikufungulie hazina za sirini zilikofichwa mahali pa siri, ili upate kujua na mimi ni Mungu niliyekuita kwa jina lako. Angalia, huyu ni mtumishi. Anaposema Koreshi Masihi, hapo chini Biblia yako kama ni kubwa, chini huku chini kabisa, neno Masihi ni mti wa mafuta. Si ni sawa? Maanake aliyetengwa na Mungu. Lakini angalia, walikuwa wamefungwa. Mungu anaposema nitapita nikavunje vunje malango ya chuma na ya shaba, maanake hana ufunguo. Angekuwa na ufunguo kama wa Daudi, angempa kanisa. Utakalofungua litafunguliwa, lililofungwa utafunga. Si ni sawa? Maanake alipomtokea Koreshi hakuwa na ufunguo. Kama unafungua kwenye hiyo milango, maanake adui ndio aliiba hazina, baraka za Koreshi Masihi na uzao wake, akazifungia mahali. Lakini yeye anamtumikia Mungu. Yeye ni kama taifa la Israeli, lakini ni maskini. Na kumbuka jambo moja, umaskini unaanzaka kwenye ulimwengu wa roho. Umaskini wa huduma, umaskini wa afya, umaskini wa maisha. Unaanzaka kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Ukipigwa, ndio maana wanaochezaga mchezo huu ni wachawi na waganga na maagenti. Wananukuu roho za mababu. Mababu waliokoseaga wanajiunganisha na zile roho. Unanielewa kile nasema? Unakuta wengine wanatokewagwa na mababu. Babu aliyekufaga, mtu aliyekufa, wewe ndio unatokewa. Ukiona unatokewa namna hii, angalia maisha yao, angalia mtiririko wa maisha yao, waliishije. Kama waliishi kwa kutegemea nguvu za giza, alafu umekuja kwa Kristo, unaanza kuota hizo ndoto, maanake unaanza kufungwa kwenye ulimwengu wao wa roho, ili uje uishi kama wao walivyoishi wakiwa chini ya shinikizo la adui shetani. Haijalishi unaishi katika mwili wa Kristo, unaishi kama mtumishi, matokeo utayaona yale yale kama ambavyo walitaka zile roho. Unanielewa? Unanielewa kitu nasema? Unanielewa kitu nasema? Watu wanafungwa maskini kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Mungu akapita kwa Koreshi Masihi asema, nitavunja vunja malango ya shaba na ya chuma, nikupate kukufungulia hazina zilizofichwa sirini, upate kujua mimi ni Mungu. Maana kama kitu anasema ujue mimi ni Alfa na Omega, ujue mimi ndio mwanzo na mwisho, ujue mimi najua siri zote, ujue mimi nitawapiga maadui zako, ujue mimi nitapita katikati yao. Sema amina. Ndio maana yake anamwambia ili ujue mimi na nguvu kuliko waliokufungia baraka zako, kuliko waliozuilia watoto wako tumboni, kuliko waliozuia mwili wako, kuliko waliozuia njia zako, kuliko waliozuia huduma yako. Tapita katikati yao. Kwa Koreshi alipita au hajapita? Alipita. Na leo kwako atapita. Haleluya. Tuache imani ya kuegeshea wanadamu, imani ya kuegeshea kwa Yesu Kristo aliyeshinda msalabani. Bwana, sema amina kama unanielewa. Kuna watu ambao Waliishi mpaka wakafa ni maskini. Hawajui umaskini. Umaskini wowote tu, acha huo kukosa chakula. Anzia umaskini wa roho, umaskini wa kupingwa huduma, umaskini wa mbingu kutokufunguka kwako, zinanenewakwa na zile roho za kuzimu. Na ndio maana usipoelewa ulimwengu wako wa roho unaendaje, alo utateswa, utapigwa design. Ukisikia huyo ni agent, roho yako inaanza kutetemeka. Badala ya atetemeke, wao ndio watatetemeka. Na baada ya maombi haya, maana hatukai mji moja, hatukai mtaa moja my friend, hatutumiki ofisi moja. Utatumika ofisi tofauti tofauti kwa sababu umeitwa kwenye mwili wa Kristo. Utaenda mahali popote, iwe ni kijijini, iwe ni mtaani, hata pale ambao wanasemaga ni pagumu, hata pale ambao anga limekaa. Baada ya maombi haya, maana mbingu zinafunua siri, utakwenda kuwa shujaa. Unaenda kutawala. Kwa nini? Una sauti ya Mungu aliyekufungua kutoka sasa. Haleluya Bwana. Maana watu wengine wanaogopa kukaa mpaka kwenye mitaa. Kwa nini? Anga limeshikiliwa. Na namna ya kutoka unaomba wezi. Aliyekuwahi huko ni kama amekutia gerezani. Inahitaji mtu ambaye hajafungwa gerezani, alafu akutangazia uhuru wako. Ukishatoka na wewe unaenda kuwatoa. Sema amina, amina. Sema amina kama unanielewa. Sijui kama unaelewa kitu nasema. Ndio maana hata ukisoma Zaburi 105 na mle mstari wa 19 20, unamkuta Yusufu ambaye aliona maono tangu utoto wake. Kupewa maono kabla ya matendo haimaanishi ndio amefika. Na unakumbuka Yusufu alikopita, daraja la mwisho alipelekwa wapi? Gerezani. Alipelekwa gerezani au hakupelekwa? Alipelekwa gerezani. Akakaa huko. Ni mtumishi wa Mungu. Mungu alikuwa pamoja naye. Amewasaidia watu wengi gerezani, lakini na yeye yuko gerezani. Hana mamlaka ya kutoka. Ijapokuwa Mungu wake ni mkuu wa magereza yote, ya kiroho na ya kibinadamu, lakini hawezi kutoka mpaka saa yake. Leo ni saa yako. Saa yako. Neno wakati kwa Mungu ni siri ya ajabu sana. Ndio maana anasema kwenye Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, sema kila jambo na wakati. Leo ni wakati ambao Mungu aliutaka. Leo hii, sio kesho. Wewe wacha kuniangalia jana juzi, leo hii. Maana watu wengine wamwangalia sasa, si Bishop Sumbe tu, jana tulikuwa na juzi na sikiliza my friend, leo hii ndio wakati wako na Mungu. Wakati ulipowadia, Yusufu yuko gerezani. Wakati ulioamriwa na Mungu, Mungu alitengeneza njia zake mwenyewe. Akaona huyu mtoto wangu wakati wake umefika, mtihani wake amemaliza tayari, amepasi kwenye ulimwengu wa roho. Sasa namfungulia kibinadamu. Sasa namfunguliaje? Akamfuata mkuu wa nchi, akamuotesha ndoto, akamuonyesha yeye ni Mungu mkuu, mwanzo na mwisho, anajua majira yote ya miaka 7 ya mnono, anajua miaka 7 ya njaa. Akamtokea mwanaume, akaoteshwa mbingu zikisema na yeye sio mcha Mungu, akaanza kutetemeka, akatafuta wachawi, akatafuta waganga. Leo Mungu anapokufungua, wataenda kwa waganga, wataenda kwa wachawi, hawatakuweza. Kila siku wanaona wewe unapaa juu. Unamuonaga tai, hutaona hata siku moja tai ameshambuliwa. Yeye anapitaga kwenye anga la juu ambapo hakuna hata upepo, kule ambazo ndege nyingi zinaruka kutoka juu. Siku moja tunaenda bara fulani kule, kwa hiyo tuko na mke wangu tunasafiri usiku, ndege inatembea tuambie masaa 2.5 kiwangani.
Sasa baridi ni ile mandege makubwa yanabeba watu sio 400. Kwa hiyo baridi kazidi, naona naletewa na kablanketi, wanajifunika. Hala nikamwambia huku naye kumbe kuna utaratibu. Ndege imekaa kule juu imetulia. Yaani imetulia, imetulia. Kimya imetulia. Nataka nikwambie wengine watakuja kuyumba huku chini, watahangaika na wewe. Wewe utawekwa juu. Mungu atakufungua na kisha kufungua hakuachi hapo, atakuweka juu. Unaweza kusema Sumbe, sema vizuri. Yesu alipotaka kuwasaidia Yusufu, alimtoa gerezani, alafu si tu kumtoa, akafika kwa mkuu, akawekwa juu ya nchi ya Misri. Alipowekwa juu, kila mtu alimheshimu. Sema amina kama unanielewa. Unakumbuka wanafunzi wa Yesu 10 na ngapi? 11. Mungu alipotaka kuwainua, alijua mapepo yapo, shetani yupo, wachawi wapo, wapunga pepo wapo, mizimu miungu ipo. Sikiliza wewe, wacha hofu. Sikiliza nikwambie, design ya Mungu anayefanya, akisha kufungua anakutoa. Sema akawaita wale thenashara. Alipowaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka. Sikiliza, anawapa nini? Uwezo na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Akawainua, akawapandisha juu. Listen, akawapandisha juu, juu ya pepo wote na magonjwa yote. Manake yakabaki chini, alafu mitume wakawa juu. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Mungu ni wa ajabu Bwana. Ameketi juu sana kuliko falme, kuliko sultani, kuliko utawala wowote, kuliko magonjwa yote. Kwa hiyo akitaka, akikupenda leo, anakuinua juu ya mizimu ya kwenu. Itashuka pale chini, utaiacha hapo chini. Wachawi utawaacha hapo, magonjwa utayaacha hapo, uongo na usengenyaji utaacha hapo, kuonewa utaacha hapa. Wewe utakuwa juu. Sema amina, sema amina, sema amina. Nisikilize Bwana, sikilize vizuri. Ndio maana alipoinua wale thenashara ambao ni wanafunzi wa Yesu, ghafla wakapewa majina. Badala waitwa wanafunzi wa Yesu wakaitwa thenashara. Maanake wakaitwa mitume, maanake daraja lingine. Sio hivyo tu. Ukienda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 kama sikosea au 19, anasema hivi, walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Akina nani? Walioinuliwa kutoka kwenye shida wakawekwa hapo juu. Mateso yaliyokuwa wanateswa yakapewa mamlaka chini, yakawa chini ya miguu yao. Tumepewa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za shetani. Leo zitakuwa chini. Kama umebarikiwa, asante. Mshangilie Yesu kwa makofi. Wangapi wako tayari? Wangapi daraja lao liende juu za hapo? Leo Bwana, iwe ni siku ya kumbukumbu kutoka kwa watoto wako. Wajue si kwa uwezo wa kibinadamu wala si kwa uwezo wa kitu chochote, kwa uwezo wa Roho wako. Kabla Mungu hajaanza kushughulika na mtu moja moja, nataka umshukuru Mungu kwa kinywa chako kwa yale ambayo unajua Mungu amesema kwa neno lake ndani ya roho yako. Kama kuna kitu umeelewa ndani ya roho yako wakati neno la Mungu linapita, mshukuru basi kwa moyo wako, alafu uruhusu moyo wako Mungu aweze kupita na kukuhudumia. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana, maana leo unafunua mambo ya sirini. Umefunua juu ya roho za watu wako, nao wameelewa Mungu, wameelewa wao ni wa thamani jinsi ulivyowapenda.
Wanaelewa jinsi ulivyowatafuta kwa damu ya Yesu Kristo aliyomwagika msalabani. Na sasa Bwana, wanapokushukuru kama sehemu ya kupokea neno lako mioyoni mwao na rohoni mwao, ninaomba Bwana, nakukaribisha Bwana, nakukaribisha Mungu wa mbingu na nchi, nakukaribisha Alfa na Omega, nakukaribisha usiye na mwisho na usiye na mwanzo, wewe uliyekuwako kabla, wewe utakaye kuweko kabla na baada utaendelea kuweko. Tunakukaribisha Mungu, tunakukaribisha. Fanya unavyotaka, maana unajua mambo ya siri, unajua mioyo ya watu, unajua mapito yao, unajua njia zao, unajua hatua zao, unajua mahali walikoshindwa, unajua mahali walipokwamishwa, unajua mahali walipozuiliwa, unajua mahali unakowapeleka. Baba, umefunua mambo ya sirini, yafunua sasa kwa kila moja, yafunua sasa kwa kila roho ya moja. Wahudumie kwa staili unayetaka. Pita e Bwana, pita Mungu. Karibu Bwana, karibu mfalme wa wafalme, karibu muumba wa mbingu na nchi, karibu Mungu, karibu Baba. Shuka na uweza wako Bwana, shuka na nguvu zako Bwana. Na Mungu ameshuka kwa neno lake, na sasa anataka kushuka kwa mtu mmoja mmoja. Nataka kukuhudumia mtu mmoja mmoja. Nitazame sasa, nitazame kama unaweza macho yako yakaniona. Mungu ananiambia nikutangazie hivi. Kuna watu wa aina kuu mbili. Kuna watu ambao wanapita kwenye mateso sugu, matatizo yasiyoisha na wamepambana nayo muda mrefu, yamewashusha, wako huku chini. Hiyo ni type ya kwanza. Type ya pili, kuna watu ambao kwenye kizazi walikotoka roho ya mauti na wafuatilia, nao wako hapa chini. Haijalishi unampenda Mungu. Ndio maana watu wengi wazuri walikufa na wameenda mbinguni, lakini kabla ya wakati wao. Mauti iko hapa. Sasa Mungu ananiambia utafanya kitendo cha imani, na mimi ndio nashuka kwa watoto wangu. Mungu anamjua kila mtu, yeye ni Alfa na Omega. Wale wote ambao wana mateso sugu, wana magonjwa ambao ya kurithi, wana mateso yanayoonyesha mauti, kutoka sasa. Yesu alifanya jambo hili wakati anataka kuwainua. Yesu angeweza kuwaombea kila siku, Baba, katika jina la Yesu na kuinua, muinue na huyu, mtakase na huyu, mbariki na huyu. Lakini Yesu alifanya jambo hili kwa uongozi wa baba yake. Yeye Mungu alimruhusu. Alipomruhusu siku hiyo akaanza kuwaita thedashara, akawaita. Walipokuja, alipowatazama kwa jicho lake la ulimwengu wa roho, Mungu anavyoangalia, aliona wamekandamizwa na umaskini. Ndio maana akina Petro alikuwa anauliza, tumeacha kila kitu tukakufuata wewe, tutapata nini? Maana hata mama mkwe yuko huko anaumwa, mateso, uchumi wangu hamna kitu. Ndio maana Yesu alipokuwa anataka kuhubiri Injili aliomba mtumbwi wa Petro. Petro anasema tumefanya kazi usiku kucha hatukupata kitu chochote, lakini wewe chukua mtumbwi. Akaingia pale majini, alafu watu wakabaki nchi kavu. Yesu akahubiri. Alipomaliza anamwambia Petro, tupia nyavu zako, ambayo inamaanisha walikuwa maskini, uchumi wao uliyumba, hawakupata kitu, ulimwengu wao wa roho umeharibiwa. Kumbuka Petro alikuwa mtu mzima kuliko Yesu Kristo kama kijana mdogo. Yeye ndio alikuwa mtu mzima, lakini uzima wake wote hakupata kitu. Anaona uzee unaenda kumalizia, anasema tutapata nini? Tumekufuata wewe. Yesu akamwambia mtapata mara mia sasa pamoja na udhia, kisha ufalme wa mbinguni. Ndio maana ili waweze kufikia hapo haraka, walichofanya hakuendelea kuwaombea, aliwaita akawapa uwezo na mamlaka ya Mungu, wakawa juu ya magonjwa yaliyowashika, umaskini uliowashika, mauti zilizokuwa na halali kwao yakaachwa chini, wakapandishwa daraja juu. Kwa hiyo wakati ninapotembea, napopanda hapa, nguvu za Mungu zitashuka kwako, maana Mungu anajua ulikotoka. Wengine walizuiwa na mababu zao, mizimu yao, wakashushwa. Una mke lakini huwezi kukaa naye kwa amani, una mateso ya aina mbalimbali. Ninapokwenda sasa, Maanake unaponiona napanda hapa, nguvu ya Mungu itashuka juu yako. Maana inaposhuka haishuki kwa sababu nakujua, inashuka kwa sababu Mungu amesema mambo ya sirini. Sasa itashuka kwako ili utakapotoka hapa utasema ni Mungu peke yake amekutana na mimi na wala sio uwezo wa kibinadamu. Nami nitahesabu mpaka tatu. Baba, nakushukuru kwa sababu watu wako wamesikia, na wewe utawatoa kwa namna unayetaka. Kila mmoja unamjua alivyo. Katika jina la Yesu Kristo uliwaita ukawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na magonjwa yote na mateso yote na kila namna. In the mighty name of Jesus. Kila namna walioshushwa maisha yao, walionenewa mauti, walionenewa kifo, walionenewa magonjwa, walionenewa operation, walionenewa cancer, walionenewa kisukari, walionenewa kifo, kwa jina la Yesu unapandishwa juu. Magonjwa yanashushwa, laana zinashushwa, mateso yanaondoka. In the mighty name of Jesus. Get out. Get out. Zile roho zinashushwa, uhalali ule unashushwa, unaondolewa ule uhalali. Uhalali ule unaondoka. Uhalali wewe kuwa mgonjwa, uhalali wewe kuwa mgonjwa, uhalali wewe kuwa mgonjwa unaondoka. Uhalali wa majini, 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 majini yanaondoka. Get out. Get out. Mikosi, mikosi ya kichawi, mikosi ya kichawi, mikosi ya kichawi. Nasema na mikosi ya kichawi, mikosi uliotupiwa ya kichawi. Umetupiwa mikosi ya kichawi. 1, 2, 3. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Get out. Get out. Get out. Mungu anafanya operation hapo ulipo. Ninaona mtu ambaye ameteseka na kiuno chake. Una shida ya kiuno upande wa mtoki, upande wa joint hapa, kwa jina la Yesu hiyo nguvu inaondoka, huo uvimbe unaondoka. In the mighty name of Jesus. Get out. Roho ya kichaa, roho ya kichaa uliotengenezewa na maajenti, roho ya kichaa uliotengenezewa na maajenti, roho ya kichaa, in the mighty name of Jesus. Get out. Roho ya kichaa. Jesus. Roho ya kichaa. Usinyamaze. Kataa hiyo roho. Kataa roho ya mauti kwako. Ishushe chini. Mauti za mababu, roho ya mababu, roho ya mababu likotoka, roho ya mababu inayokuzuia kwa jina la Yesu. Get out. Get out. Ninaona mtu ndani yake ana roho ya mnyama. Roho ya mnyama manake ni roho ya adui. Ukisoma katika Ufunuo sura ya 13 anasema nikamuona yule mnyama aliyepewa nguvu zake na kuzimu. Naona roho ya mnyama iliyokuja ndani mwako. Roho ya mnyama, pepo wabaya, roho ya mnyama. Get out. Get out. Get out. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Kuna mtu anasumbuka, ameachiliwa roho ya masumbufu, roho ya kusumbuka, unasumbuka, unateseka, roho ya mateso, mateso, roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya mateso iliyofungua mlango kuzimu, na haribu hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. In the mighty name of Jesus. Wanakutesa tu bila sababu, wanakutesa tu bila sababu. Mungu anakuachanisha na ile roho ya mateso. Mungu anakuachanisha na ile nguvu ya mateso. Roho ya mateso, get out. Roho ya mateso, ondoka kwa watu hawa. Roho ya mateso, ondoka kwa watu hawa. Jesus, Jesus, Jesus. Kuna watu wanasikia sauti ndani yao, Walishakuwa wanaambiwa utakufa, ugonjwa utakufa. Mwambie sitakufa, nitaishi. Mwambie ugonjwa sitakufa, nitaishi. Niambie hiyo biashara, biashara hautakufa, utaishi. Hutakufa biashara, utaishi. Hautakufa hii kazi, utaishi. Hautakufa huduma, utaishi. Kwa jina la Yesu. Mateso ya kulala kitandani, mateso ya kulala kitandani. Wewe uliolala kitandani, mahali popote unaponifuatilia, uko kitandani, hayo mateso ya miguu yako, hayo mateso yaliyokushika ya miguu, hayo mateso ninayaamuru, hayo sio halali yako kwa jina la Yesu. Ng'oka roho ya mateso, mateso ya mauti, mateso ya magonjwa, mateso yaliyotumiwa na maajenti. Get out! Out! Cancer ondoka! Cancer ondoka! Cancer ondoka! Kwa jina la Yesu. Jesus. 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 Wewe uliotoka mbali, elewa Mungu ameshuka. Moyo wako mweleze Bwana shida yako. Moyo wako nyenyekea kwa Mungu shida yako. Mateso ya ugumba, nasikia maugumba, nasikia mateso ya ugumba, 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 roho ya ugumba, roho ya ugumba uliowekewa kwenye kiuno chako, roho ya ugumba, out, out, the mighty name of Jesus Christ. Roho ya ugumba, get out. Kuna mtu ambaye naposoma katika neno la Mungu Zaburi 25 na ule mstari wa 15 anasema, utaiokoa nafsi yangu na utaondoa mguu wangu maovuni. Ninaona watu miguu inakaa badala kufikia. Ukiona mtu ana miguu maana anaweza kwenda mahali. Kwenye ulimwengu wa roho miguu inawakilisha hatua za mtu, hatua za Mungu anazomuongoza mtu. Ninaona kuna mtu ambaye amesumbuliwa na mguu wake hapa kwenye goti muda mrefu, na wengine wameshikilia hatua zako. Popote uliposhikiliwa na adui, adui alijificha, anasema hawataniona. Hata mhubiri akiamua kuwaombea atashika vichwa vyao. Bwana anaambia waambie juu ya mguu walioshika hatua zao, hatua zako, na kuamuru nguvu ya majini, nguvu ya majini, yes, the mighty name of Jesus, nguvu ya majini iliyoshika hatua zako, iliyoshika uchumi wako, iliyoshika njia zako, in the mighty name of Jesus, toweka out. Wengine wanalelewa ulemavu, wengine wamenewa ulemavu, umenenewa ulemavu, umenenewa ulemavu kwenye hatua zako, umenenewa ulemavu kwa jina la Yesu. Na kemea roho ya ulemavu, na kemea roho ya ulemavu. Shika ufahamu wako. Kuna magonjwa mengi ambayo maadui walipitia kwenye ufahamu wako. Kuna magonjwa mengi yamepitia kwenye mwili wako, yamekuja kwa njia ya ufahamu wako. Wakati mwingine umeghadhibika, wakati mwingine umetembea, umesikia habari mbaya zikakuumiza moyo, ukaendelea kuziwaza. Unapoendelea kuwaza, maadui wakapata nafasi. Maana Mungu si wa mabaya. Biblia inasema mawazo anayowawazia ninyi si mawazo mabaya. Kwa hiyo adui anakuletea mawazo mabaya. Anapoleta mawazo mabaya, baada ya muda unajikuta una kisukari. Baada ya muda unaona una pressure. Baada ya muda unaona moyo wako unaenda mbio. Naam, kutoka sasa ninaamuru ufahamu wako uliokamatiwa na maadui, ufahamu wako ulioingiza magonjwa, na kutakasa, na kutakasa ufahamu wako, na kutakasa ufahamu wako, na kutakasa ufahamu wako, na kutakasa ufahamu wako. 1, 2, 3. Natakasa ufahamu wako. Yes, natakasa ufahamu wako, natakasa ufahamu wako. Magonjwa ondoka, mateso ondoka, mpaka huko nyuma, mateso ondoka kwenye ufahamu wako, kwenye ufahamu wako. Magonjwa yaliyokuja kwa njia ya ufahamu na yaamuru yaondoke kwa jina la Yesu, ikiwepo kisukari, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia uzima kwenye ufahamu wako, na magonjwa ondoka, Ya mateso ya magonjwa uliopitia kwenye ufahamu wa wanadamu, ondoka. Watu wengi maajenti waliwajua kutokana na mawazo yao kwenye ufahamu. Maana kila wakati unaumia moyo, unapowaza mchana kutwa, wao kwenye ulimwengu wa roho wanaona ni kama njia yao, wanakuja kupita, wanakuja kupita, wanakuja kupita. Nafunga huo mlango, nafunga huo mlango, mlango wa mateso kwako, mlango wa mateso kwako, mlango wa mateso, get out! Na kutakasa na magonjwa ya kila aina, bye bye. Na mateso ya kila aina, bye bye. Mateso ya kila aina, bye bye. Mateso ya kila aina, bye bye. Na achilia uzima wa Kristo kutokea kwenye utosi wako, kutokea kwenye ufahamu wako, kutokea kwenye mwili wako na viungo vyako vyote. Na achilia uzima wa Kristo na kutenga na umaskini wa kiroho waliokunenea wachawi, na kutenga na umaskini wa kiroho waliokunenea wachawi ambao umepita mahali kwingi pabaya. In the mighty name of Jesus Christ. Mauti za kiroho, umaskini wa kiroho, mateso ya kiroho, na kutenga na hao wachawi waliosema hautatoka, waliosema mtu utakuwa wa taabu, utakuwa mtu wa shida, na kutenga na huo mlango. Get out! Out! Nenda kuzimu adui. Achilia watu wa Mungu, achilia maisha yao, achilia miili yao. Jesus. Na kufungua na kukutenga na mateso hayo katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Angalia huyu, angalia huyu, angalia anavyofanya. Unaona nyoka anavyotaka ulimi? Unaona ulimi wake? Unaona? Unaona ulimi? Nyoka. Sema Baba, asante kwa kukomboa watu wako na kuwatenga na falme za kuzimu na falme za giza. Kutoka sasa umewarehemu Bwana na kuwapandisha kutoka daraja la chini na kuwapandisha juu. Hivyo mateso, magonjwa, shida, laana umezishusha chini yangu, hazitanikamata tena. Sema amina. Imekuwa, imekuwa. Wamesema umetokea wapi? Sumbawanga. Umekuwa wakati mwingine umekuwa na uchungu, umekuwa na ghadhabu, kuwa na hali ya kukata tamaa kwa hayo unayopitia. Kweli unashindana na roho za mababu alikotoka asili ya mama yako, asili yao. Japokuwa hao walioko sasa ni watu wazuri sana kwako, hawana shida na hata mbele za Mungu hawana shida, lakini asili walikotokea kule nyuma, wao waliabudu miungu. Sasa wanapoona wewe unataka Mungu akufungue, wanakufunga. Wamekufunga mafundo 7. Huwezi kukaa na mke, hata unapojaribu kutafuta mke huwezi kukaa naye mpaka utakapofunguliwa. Sawa? Ndio maana umeanza kukata tamaa, kila maisha unaanza kuona hayafai. Mungu anataka fahamu wako ufunguke, na Kama Mungu angekusaidia uombewe mara tatu, ndio utatenganishwa na hiyo hali. Na kuombea ufahamu wako. Kutenga na roho za mababu zilizokuwa na halali kwako, zilizoshika ufahamu wako na kukutesa, na kufungua ufahamu wako, na kufungua ufahamu wako. Jesus. Jesus. Ghadhabu, hasira, kukata tamaa, mwachilieni moyo wake, achilieni nafsi yake na kutenga nao mbali. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Takiwa ombewa mara tatu. Mungu anaambia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndipo ule halali hautakuwepo juu yako. Unaelewa? Unatokea wapi? Dar es Salaam. Wewe unatokea Dar es Salaam?
Ndio, nimetokea Dar es Salaam.
Wewe ni mfanya biashara?
Ndio.
Nafanya biashara?
Ndio, nafanya biashara.
Ah.
Ndio.
Na unajiuliza kwa nini biashara zako haziendi?
Sana, mara nyingi sana najiuliza biashara haziendi, na nafanya biashara sana, faida kwenye kitabu inaonekana, lakini uhalisia sioni. Siwezi kufanya jambo lolote la kimaendeleo.
Umekumbuka kitu ulichojifunza? Siri yake iko hivi.
Ndio.
Hakikisha moja, kwenye mapato yako ukiwa umempenda Mungu, usimwibie Mungu fungu la kumi.
Ndio. Ndio. Amina.
Maana unapomwibia Mungu fungu la kumi, ulinzi hautakuwepo juu ya biashara yako.
Amina.
Biblia inasema kwa Malaki, nitamkemea alaye. Kwa hiyo anapokuja kuharibu kula, Mungu anashindwa kumkemea, maana haoni uhalali wa muunganiko wa biashara yako na kumpa yeye sehemu ya kumi ambayo yeye ameamuru kwenye Biblia.
Amina. Amina. Amina.
Sawa. La pili, kama unavyotaka ufanikiwe, wawazia na watu wengine wafanikiwe vizuri.
Ndio. Amina.
Sawa.
Amina.
Usitengeneze kitu ambacho wengine wanaona ingekuwa ni wewe tu, ni wewe tu.
Amina.
Utachelewa sana.
Amina.
Wapende na wengine wafanikiwe.
Amina.
Unapofanya namna hii kwa upendo, ndipo wewe hatua yako itapanuka sana na uchumi wako utapanuka sana. Umenielewa kitu nimesema? Jesus. Katika jina la Yesu. Mateso kuanzia leo yasikufuatilie tena, na kufungua na kukuweka huru na kukutenga na mabaya kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Inuka uko huru. Inuka uko huru. Inuka binti. Inuka. Inuka kwa jina la Yesu. Wewe umetoka wapi? Eh?
Kwa Minza.
Kwa?
Kwa Minza.
Kwa Minza. Kuja kufanya nini hapa? Wewe ni nani ndani ya mtoto huyu?
Mimi nimetumwa.
Eh. Umetumwa? Umetumwa nini? Umetumwa nini?
Roho yake.
Roho ya huyu mtoto. Mwipeleke wapi? Mwipeleke wapi?
Baharini tukamuue.
Baharini mkamuue. Ninyi ni akina nani? Ninyi akina nani mliotumwa?
Sisi watumishi.
Mtumishi. Mtumishi wa aina gani? Mtumishi wa aina gani?
Kuna simba, kuna nyoka.
Eh? Kuna simba, kuna nyoka ndani yake. Nani aliyewatuma ninyi simba nyoka huko kuja kuchukua roho yake?
Minza.
Minza. Anakaa wapi? Anakaa wapi? Anakaa wapi Minza? Nani amekuja na mtoto? Nani amekuja na huyu binti? Huyu binti ni wakoko? Eh?
Ni wa kwangu mchungaji.
Wakoko?
Ndio mchungaji.
Umetokea wapi?
Nimetokea Fire.
Fire.
Alikuwa yuko form 4. Alikuja amevimba miguu yote miwili na huu mkono wa kulia wa kuandika.
Mkono wa kulia wa kuandika ukao pia umevimba?
Umevimba pamoja na miguu.
Akaa anaombeombewa, sasa naona ule uvimbe umeisha. Lakini akawa usiku anaota ndoto, mara yuko kwenye makaburi.
Unamfahamu Minza? Anasema Minza, umemjua Minza?
Minza ni mke mwenzangu ambaye ndo alinitoa ndani akaolewa.
Wakati wa kuolewa mke mwenzako ndio alikutoa ndani?
Ndio mchungaji.
Kwa hiyo bwana wako ana wake wawili ama ni mke wa shemeji?
Baada ya yeye kwa sababu mimi ni Mungu tu ninaye, hata mimi ningekuta siko hai. Sababu kuna wakati ananitamkia nataka kukuua nimeshindwa. Kwa hiyo ikabidi mimi niondoke.
Kwa hiyo yeye huyo anakuambia anataka kukuua. Ikabidi uondoke?
Ndio mchungaji.
Ukaenda wapi?
Nenda kutafutia maisha.
Na mume wako akamwacha na nani?
Yuko naye mchungaji.
Yuko ndani?
Bado anamtesia watoto wangu.
Adui anajua kuchanganya watu.
Ndio mchungaji.
Unaona, kwa asili sio wao wamegombana, ni adui. Sasa usipoangalia, ukiwasikiliza kibinadamu, utaweza kumhukumu mume, utamhukumu mke. Kumbe wamechanganywa, alafu wakawa wanatesa pia hata watoto. Alafu adui anakaa pembeni, anaangalia mechi inavyochezwa. Wafunguliwe. Na mume amfuate akae naye. Baba, nakushukuru kwa kuwa ni mwema, umeweka mwanamke huyu mikononi mwako. Umesema wewe hupendi watu kuachana. Kwa hiyo roho yoyote iliyowaachanisha kutoka sasa, kwa jina la Yesu Kristo naiondoa katikati ya ndoa hii. Naachilia ukuta wa moto na maadui wale wakateketee kuanzia sasa. 1, 2, 3, get out. Out. Uhalali wowote wa wewe simba, wewe nyoka, uhalali wote rudi kwake. Ondoke kwa binti huyu. Umemfunga. Umemfunga. Yesu anamfungua.
Hawezi.
Hawezi. Umemfunga na nini? Umemfunga na nini?
Minyororo.
Na mnyororo.
Na hirizi.
Na hirizi. Umemfungia wapi? Umemfungia wapi?
Msituni kumechomwa.
Msituni.
Baharini.
Msitu ulichomwa. Na baharini. Ndio likomfungia.
Ndio.
Nafsi yake. Rudisha. Hebu simama kama una nguvu. Hebu simama kama una nguvu. Oh. Sasa onyesha nguvu zako na umfungue binti huyu. Yesu anataka kumfungua sasa hivi.
Baharini.
Eh?
Mwambie ende baharini.
Aende baharini. Yesu aende baharini. Yesu hawezi kwenda baharini. Anatuma malaika moja tu.
Nani?
Malaika moja tu.
Nani?
Mikaeli. Kuanzia sasa ninaamuru katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa vita, tume malaika mwenye jina la Mikaeli kupigana vita kukomboa binti huyu nafsi yake. Kuanzia sasa alikofungiwa nafsi yake na ikombolewe sasa. Na hesabu moja, sema moja, sema mbili, sema tatu na mwisho. The mighty name of Jesus. Out! The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Out! Jesus. Amen. Binti anaitwa nani? Beli. Mary yuko huru. Mary inuka. Inuka Mary. Jesus name. Inuka. We nani? We nani? We nani ndani ya mtu?
Kwani we nani?
Ni Sumbe.
We nani?
Sumbe.
Unafanya nini hapa?
Hapa? Wewe unafanya nini hapa?
Mimi nimekaa.
Wewe umekaa? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Lucifer.
Eh? Unaitwa nani?
Lucifer.
Eh?
Lucifer.
Lucifer. Nasikia Lucifer yuko hapa. Lucifer amekaa hapa. Kwani hapa ni makao ya Lucifer? Hataki wakae kwa wanadamu, si ndio?
Sasa Lucifer, unakaa unafanya nini kwenye mwili wa mtu? Kazi yako nini hapo?
Kunyonga, kuua, kuharibu na kuteketeza.
Kunyonga, kuua, kuharibu, kuteketeza. Ndio uko hapo. Umekuja lini hapo?
Kwa nini unatupeleleza?
Si wapelelezi, ni amri na uwauliza. Umekuja kufanya nini?
Hatusemi.
Hamsemi? Wamesema hawasemi. Kwa jina la Yesu. Umekuja kufanya nini hapo?
Tunataka tuue kizazi chake chote.
Muue kizazi chake chote. Kwa nini?
Wanajifanya wanaomba.
Sio kujifanya wanaomba, wanaomba Mungu aliye hai.
Kwa nini azae? Hawa watoto wamepata wapi? Haruhusiwi kuzaa, hichi kizazi ni cha kung'oa, tukitupe baharini. Kwa hiyo watoto tunanyonga, tunaua. Haruhusiwi kupakata. Ni bahati mbaya tu.
Uliingiaje? Ulipataje nafasi ya kuingia kwake?
Babake alimnunulia nguo, ile nguo ndo mlango.
Hiyo nguo ndio mnayo?
Ile nguo ndo ikaharibu kizazi.
Oh. Baba yake alimnunulia nguo?
Ya ndani.
Baba yake mzazi akamnunulia nguo ya ndani?
Akaipeleka kwa mganga. Akamwambia avae siku 7. Tukapata mlango wa kukamata hicho kizazi.
Ndio mkapata mlango. Kwa nini baba mlimsukuma afanye namna hiyo na huyu ni mtoto wake aliyemzaa?
Anataka kumtoa kafara.
Oh.
Lakini inashindikana.
Akimtoa kafara ili afe, ili nyie mpate faida gani?
Hawampendi, maana sio wa mke wake. Mke wake hawapendi hao watoto. Kaka yake tumemuua. Sasa hivi uko baharini anatumika tu. Bado huyu tumuue, ana faida, anaharibu mambo yetu.
Mmekaa wapi Lucifer?
Tuko baharini.
Kwa hapa kwenye huu mwili umekaa wapi?
Tuko kwenye kizazi, kwenye maziwa, kwenye kiuno, kwenye mgongo, kwenye mabega.
Kwa hiyo umeenea eneo lote.
Tuko miguuni, tuko kwenye kiuno cha mume wake.
Kwa kwenye kiuno cha mume wake.
Hawatafanikiwa, wanajifanya wana maendeleo, watafilisika tu. Hiyo kazi tunaipiga na itaharibika.
Sio wanajifanya.
Huyo mume wake anajidai.
Kwani wanajifanya ama wanafanya kazi zao? Kwani
wanajidai? Huyo mume wake anajifanya, anafanya kazi kitu gani? Tutamnyonga hicho kiuno hakitapona.
Mume mtu yuko hapa? Mume mtu yuko hapa? Kumbe mna watoto wazuri hivi. Hebu mpeni makofi jamani ya watoto. Huyu ni mke wako?
Ndio.
Unajua matatizo yake?
Ndio, ni kwa muda mrefu sasa hivi.
Ana muda mrefu. Nyie mnakaa wapi?
Ndio, ndio. Tunakaa Mianzini.
Mianzini.
Ndio, ndio.
Kwa ndio mmekuja hapa.
Ndio, ndio.
Anasema Lucifer, ulikuwa unajua Lucifer anakusalimiaga kwa nyumbani?
Hapana, ila najua tu kuna nguvu za giza zinakuwa zinamsumbua. Kwa hiyo tunaenda kwa watumishi tofauti tofauti. Lakini nikawa nafuatilia kwenye mtandao, ndio Jumapili iliyopita ndio zilikuja hapa na leo tumekuja tena.
Na leo mmekuja tena.
Ndio, ndio.
Kwa kuwa mmekuja kwa moyo mmoja, leo mnatenganishwa na huyo Lucifer.
Amen.
Wafunguliwe. Sasa Lucifer, sikiliza, hawa ni wanadamu. Ondoka kwenye kiuno, ondoka kwenye titi, ondoka kwenye mgongo, ondoka kwenye viuno cha mume wake, kila mahali. Hakuna kafara hapa.
Huyu tunanyonga.
Yupi?
Huyu Elisha, huyu ndo Elisha.
Mnanyonga.
Tunanyonga, tunanyonga.
Hebu nitazame.
Mwezi wa 12 tumeshindwa kumtoa kafara. Huyu ana bahati sana.
Kama mna nguvu mlishindwaje?
Tutamweza tu.
Sasa nitazame.
Tunakuja na majeshi. Tunakuja na majeshi.
Hao wamekuja kwa Yesu na Yesu ana majeshi yake.
Tumetoa kafara ya ng'ombe, usifanye mchezo mchezo. Ng'ombe.
Ng'ombe.
Unafanya mchezo.
Kafara ya ng'ombe.
Kafara ya ng'ombe.
Sasa sikiza, Yesu ametoa kafara ya damu.
Haina thamani kama ng'ombe.
Sema moja. Itatoka kwenye kizazi, kwenye kiuno, kwenye matiti, kwenye uzao, kwa mume wake. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Lucifer, bye bye. Out. Mwisho. Choo rafiki.
Out! Mighty name of Jesus Christ. Out!
Mnaharibu nini? Mnaharibu nini? Mnaharibu nini? Wewe ni nani? Unaharibu nini wewe? Tumeteseka kufanya hii kazi, unaharibu, unaharibu, unaharibu nini? Wewe ni nani unaharibu?
Mtazame huyu anayeharibu. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wewe ulioko hapa. Jesus name. Mwisho ondoka. Nenda kuzimu na usiwafuatilie watu hao tena. Moja. Ondoka kwa jina la Yesu. Kuzimu ndio likofungiwa.
Hatuendi kuzimu.
Kwa nini? Yesu amekuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Usinihubirie. Usinihubirie.
Jesus. Amondoki. Umebaki wapi? Umebaki wapi umekaa? Umebaki wapi?
Kwenye kiuno cha mume wake.
Kiuno cha mume wake.
Kwenye kifua cha huyu.
Aha.
Kwenye kichwa cha yule.
Aha. Sasa unaondoka kwa ujumla. Kwenye kiuno chake, kwenye kifua cha mtoto unaondoka. Uhalali wowote tunao cut off. Sema tunao cut off. Sema tunao cut off. Sema mara ya kwanza. Sema mara ya pili. Sema mara ya tatu na mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mwisho wako huru, huru kweli kweli katika jina la Yesu. Inuka. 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 Unaona hii roho iliyoshika huyo? Mwambie inuka, anashindwa kuinuka. Inuka. Unaona mateso ya wanadamu? Mwambie inuka, hawezi. Ngoja niseme kwa jina la Yesu. Kwa jina la nani? Linalopita majina. Baba, katika jina la Yesu naamuru kila nguvu iliyokalia kiuno chake, iliyokalia hatua yake, in the mighty name of Jesus. Out! Mwisho. Inuka mwanamke. Simama juu, uko huru. Mpe Yesu makofi.
Uwe mtu wa kujitakasa. Elewa? Kila wakati. Kusiwepo na nguvu yoyote itakuwa na nguvu kwenye huduma yako kuliko wewe mwenyewe mwenye huduma.
Amen.
Sawa?
Amen.
Kuna nguvu inakuwa juu yako kuliko wewe ulioitwa na Mungu, uwe na nguvu dhidi ya hiyo nguvu. Sawa? Na unaiona kwa hali ya asili. Hiyo ni nguvu ambayo imekufunika. Umeelewa? Ndio ambayo nasababisha njia mbaya kwa sababu inanena tofauti.
Amen.
Mungu ananiambia kila wakati ujitakase sana juu ya huduma aliyokuitia.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Ndipo Mungu atakupandisha akufikisha kiwango ambacho zile nguvu zisiwe na nguvu zaidi ya wewe mwenye nguvu uliopewa na Mungu.
Amen.
Ndipo huduma yako itaenda vizuri.
Amen.
Na hali yako itakaa vizuri kabisa. Kadri unavyojitakasa ndipo utaona Mungu atajifunua kukufundisha mambo mengi kutokana na hali uliyopitia.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Mungu akubariki, asante. Jesus name. Wewe ulio na mateso ya miguu kwa chini, njoo. Kuna watu wana shida ya miguu kwa chini. Kwa chini. Na saa ingine inaonyesha kufura. Hiyo nguvu iondoke. Popote ilikojificha kwenye miguu yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila ulichokanyagishiwa kwa siri, kila ulikokanyagiwa kwa siri wakashika miguu yako, get out! Kanyaga chini, kanyaga chini, kanyaga chini, keti, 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 keti. Achilia miguu ya watu hawa. Achilia miguu yao. Achilia miguu yao. Biblia inasema unafungiwa utayari. Kwa hiyo wamekuondolea utayari wako. Kuna watu wameondolewa utayari wao, wameshikwa miguu. Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na iondoke. Jesus. Pe Yesu makofi. Jesus name. Get out. Ondoka. Naomba inamisha mgongo wako kidogo. Oh. Kuna watu wamebebeshwa vitu kwenye migongo yao kwenye ulimwengu wa roho. Wewe uliobebeshwa vitu vibaya kwenye ulimwengu wa roho. Wewe uliobebeshwa mizigo kwenye ulimwengu wa giza. Out! Toka, achia mgongo wake. Umembebesha nini? Umembebesha nini?
Wa nini wewe? Wa nini?
Wa nini huyu? Ni mali ya Mungu aliye hai. Wewe ni nani? Wewe nani kwenye mgongo wake?
Wa nini? Huyu.
Umembebesha nini huko?
Nani huyu?
Ni nani nyewe huko kwenye mgongo? Ni nani?
Anahangaika. Huyu, anahangaika. Anahangaika, anatusumbua. Anatusumbua.
Sema moja. Sema mbili.
Anaharibu.
Sema tatu na mwisho. Amen. Uko huru. Sauti namwambia usistawi, usistawi, hutastawi, usistawi, hutastawi. Alafu naye anaisikiliza we, alafu anaingia huzuni. Achia ufahamu wake, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake.
Na wewe achia ufahamu wake. Achia ufahamu wake. Achia ufahamu wake. Achia ufahamu wake. Toweka. Toweka kwa jina la Yesu. Toweka. Out. Sema kila mateso yaliyonenewa juu yangu, kwenye mwili wangu, kwenye viungo vyangu, nayakataa kutoka sasa katika jina la Yesu. Najitenga na mateso. Wewe nani? Wewe nani? Nasema wewe nani? Baba, asante. Mateso haya ondoka. Mwisho. Amen. Jesus. Ondoka. Ondoka kwa watu hao. Mwisho kwa jina la Yesu. Usirudi tena. Amen. Pe Yesu makofi. Achia ufahamu wake.
Tunataka tumuue tu na uvimbe, uvimbe, uvimbe tu.
Umeweka wapi uvimbe?
Kwenye ziwa.
Ninyi na kina nani mmeweka uvimbe kwenye ziwa?
Ndugu zake tokea anateseka. Ulikuwa sentimita 1, sentimita 3 kwa 7. Tunataka tumuue.
Mliwekaje? Mliwekaje?
Tokea siku nyingi tunataka tumuue na uvimbe, huu uvimbe tu yani ndio tuliopatagia kumuua. Yaani kila mahali anatukweka.
Hebu onyesha mahali ulipoweka. Mwachie tu. Hebu onyesha mahali uliweka. Mweka Taratibu, taratibu.
Kwenye ziwa.
Ni hapo kwenye ziwa.
Kwenye ziwa.
Kwa hiyo nyinyi ndio mmekuja kuweka. Lengo mumuue.
Anateseka.
Sasa kwa nini mnamtesa mtoto wa watu?
Hapana, hamna kufanikiwa. Yaani shida yake asifanikiwe. Biashara yake inaendelea na
Kwani mlimpa mtaji ili asifanikiwe?
Hapana, asifanikiwe. Ana biashara na sasa hivi babake amefunguka akili amempeleka shule. Hapana, hapana, hapana.
Sasa sikiliza, wewe ndio unasema hapana. Kwani Yesu anasemaje? Yesu anasemaje?
Hapana. Haponi.
Sasa sikiliza. Wewe acha maneno mengi. Fanya hivi, mko wangapi? Mko wangapi mliokuja kufanya kazi?
Tuko wengi, tunataka
Watatu, wanne, watano, 10, 20, 30, 100.
Yes, afe tu. Afe tu.
Mko wangapi? Mko wangapi?
Tuko wengi, hatuna idadi.
Hamna idadi? Hata 1000.
Hatuna idadi, tunataka tutumuue huyu binti amekuwa yaani
Mliingizaje? Mimi nataka mseme mliingizaje huko uvimbe? Mliingizaje? Sasa chukua uvimbe wako rudi nao. Chukua kistaarabu, usimuumize. Chukua uvimbe wako uondoke nao. Yesu anachofanya amewainua tayari kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Akawapandisha juu ya, Biblia inasema akawaita thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na magonjwa na maradhi na kila aina, si ndio? Maana yake unapoinuliwa kwenye ulimwengu wa roho hivi juu, maana yake mateso unayaacha chini. Watu wanaelewa ndege kishapaa juu inaacha ardhi chini, inakuwa. Ndio maana kuanzia sasa hizi ni saini tu ambazo Mungu anafanya, lakini wewe umeinuliwa juu, mateso yameachwa chini. Umeelewa kitu nasema? Nguvu ya Mungu iko katika kuelewa. Unajua, ngoja, unaweza ukakaa na mimi na nikakuonea huruma. Nguvu ya Mungu iko katika kuelewa. Unaelewa? Ndio maana ametufundisha mambo ya siri. Sasa maana yake wewe hata kama sasa hivi ukishika unaona livimbe bado liko hapa, sikiliza, kama unaelewa vitu ninavyosema, baada ya dakika chache utakuta hiyo uvimbe haipo, hata kama umethibitishwa kiasi gani.
Maana ya miracles, ndio maana ya miujiza, ndio maana ya Yesu kujifunua kama Mungu msaada kwa wanadamu, sio majini na mapepo, sio roho za danganya watoto. Na Mungu akikuponya yeye ni wa milele, unapona completely. Kwa njia ni kuelewa, sema ni kuelewa. Ukishaelewa basi. Mwanamke mmoja anakutana na Yesu, ana hali ya kupooza miaka 38. Yesu anamwambia wataka uwe mzima. Hakujua ilikuwa ni saa yake. Yeye anajitetea, anaanza kumwambia historia. Kama vile Yesu alikuwa hayupo, kama vile hajamuumba yule mtu, kama vile haelewi sana. Akamwambia wewe wataka kuwa mzima? Oh, sina mtu wa kunitia birikani. Watu wakijaga ndugu zao ndio wanawasukuma. Malaika anapotibua maji, sasa akishatibua mpaka aje atibue tena, karibu wiki zimeisha. Sasa mimi ndio niko hapa, ambia wewe wataka uwe mzima? Swali liko hivyo simple tu, wataka uwe mzima? Sijakuambia utauona utukufu wa Mungu leo. Ndugu yangu, unangoja mimi niondoke hapa kabla wa Mungu linanifunika? Si uamini uone utukufu wa Mungu? Si uamini. Si uamini ujue sio mimi ni Mungu. Sijui kama unaelewa. Tabia gani inayokutesa? Mateso gani yanayokutesa? Kitu gani kilichokufunga? Si uamini utauona utukufu wa Mungu sasa. Hiyo shida ambayo imekushika muda mrefu inaondoka sasa, sio kesho. Kutoka sasa binti huyu hatakaa na uvimbe tena. Kutoka sasa uvimbe hautakuwepo tena mami. Hautakuwepo tena. Nabariki ziwa hili. Nabariki na mwili wa binti huyu. Uvimbe tawanyika. Na unavyotawanyika, mauti hakuna tena. Mauti nairudisha kuzimu. Mauti urudi ulikotoka na ku cut off kila ufalme. Wewe ni nyoka, na cut off kila roho kwa jina la Yesu. Simama hapa. Jesus name. Nakufungua. Jesus. Yeye anakuwa huru kutoka leo. Amen. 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 Kuna mtu mmoja alinipigia simu juzi akaniambia, baba, nimepambana na roho fulani usiku, alafu nimeamka asubuhi kuna uvimbe huku ndani. Uvimbe kabisa. Nashindwa kuswaki meno. Uvimbe uko hapa. Nikasikilizia rohoni. Nikasikia hayo ni mashambulizi, sasa wanapanda kitu cha mauti. Nikamwambia, unatakaje? Baba, sijui utanishaurije. Naomba uniombee. Nikamwambia sikuombei. Kuanzia sasa uambie futika. Si ilikuwa haupo jana, leo umevimba waambie futika. Akaniambia amina. Nikamwambia ndio hivyo. Baada ya dakika chache jana amenifuata hapa akiwa na zamu, maana ni shemasi. Akaniambia, baba, saa hiyo ulipotamka, baada ya muda chache kama nimesahau kuja kuangalia hakuna uvimbe tena. Baada ya muda mchache tatizo lako hutaliona tena. Nyosha miguu yako. Jesus name. Angalia hii miguu. Angalia hiyo miguu. Angalia hiyo miguu. Wamemwekea uwete kwenye ulimwengu wa roho. Wamemwekea uwete. Out. Usiinuke tena. Jesus mighty name. Kila kitu ambapo angekuwa anakifanya hafiki mwisho, anatokea njiani. Ndicho alichotegeshewa. Toka. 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 Kila kitu alichotegeshewa. Toka. Toka. Achia mtu huyu. Mpe Yesu makofi. Mungu anakupenda. Unaelewa? Wachawi walitaka kumua mtoto wako. Unanielewa? Na hii yote ni kwa sababu moja, umekuwa ukijisifia juu ya mtoto wako na kuona wengine kama ambao watoto wao wanateseka kana kwamba wao hawaombi vizuri, hawana akili nzuri. Sikiliza, Mungu anaambia utatubu kwa ajili ya hiyo spirit.
Maana vinginevyo watamuua mtoto wako, na kwa sababu mtoto wako anamlingana Mungu, hiyo roho ambayo imeachiliwa itakuja kugeuka kukumaliza wewe. Kwa hiyo Mungu anaambia utubu sana na kuwatakia watoto wengine mema. Hata kama unaona wanapita pabaya, waambie Mungu msaidie, hata wataweza kuwasaidia, ndipo familia yako itastawi. Unanielewa? Umeelewa kitu nasema? Jesus name. Jesus mighty name. Kupita muda mrefu kwenye mateso na moyo wako kaharibika. Pita muda mrefu kwenye mateso na moyo wako kawa na majeraha mengi. Jesus. Jesus. Baba, ponya majeraha ya mtu huyu. Kuna wale walioko nje kule getini. Kati ya nyie mlioko kule nje getini mliochelewa ninyi. Katika ulimwengu wa roho naona mtu fulani ambaye amezuiliwa njia zake. Amezuiliwa njia zake kule nje. Jesus. Amezuiliwa njia zake, na kila wakati unainukiwa na maneno mabaya. Unainukiwa na maneno mabaya. Sema moja. Kanisa sema mbili. Sema tatu na mwisho. The mighty name of Jesus Christ. Na wale ambao hawajampa Yesu maisha yao, unaweza ukafuatilia nyuma yangu maneno haya. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kunipenda. Nami nimelisikia neno lako. Nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nimekuwa mbali na uso wako. Hivyo naziungama dhambi zangu, nasogea mbele zako. Naomba unisamehe dhambi zangu. Na kutoka sasa liandike jina langu katika kitabu cha uzima, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Nioshe kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Popote unaponisikiliza, iwe ni hapa kanisani, utakuwa pamoja nasi kama mwanafamilia wa Mungu. Lakini mahali popote unaponisikiliza, mikoani, wilayani, nje ya nchi, nenda kanisa lolote linalohubiri wokovu, kajitambulisha kwa watumishi wa Mungu, nao watakwambia yapasayo na maisha yako yatabadilika kabisa pamoja na kanisa la Kristo. Mungu akubariki hata utakapoonana siku nyingine. Amina. Asante sana.